Ina maana kumbe wizi wa Sauda ameanzia kabisa nyumbani kwenu nyinyi. Familia nzima nyinyi mnaonekana ni wezi nyinyi.
Dhumuni la kuja hapa nataka kujua kinaga ubaga, kwa nini unatutukanisha sisi eh? Koo hizi mbili ukaziita kuwa ni wezi.
Umesahau ulichofanywa katika mipombe, unakuja kumsingizia mtoto wetu mwizi. Alafu unasema wewe sio mpumbavu. Eh? Wewe unasema sio mpumbavu. Patapigwa mtu ngumi 21.
Tutafutie shilingi 20,000.
Haina shida mzee, haina shida.
Sasa yani wewe unavyogopa umeme ni sasa mimi ninavyogopa TV. Kwa sababu unakuta ka TV kadogo lakini ndani linaonekana roli, linaonekana bonge la jumba mpaka ghorofa.
Nimefikiria sana kuhusu lile jambo la Sauda.
Ehe.
Mimi nimekubali chote ulichoniambia.
Sasa mbona leo umechukua peke yako?
Nakiri kweli mimi ndio nilikuwa naiba hizo pesa.
Sasa kwa nini unampiga mtoto?
Kumbe alikuwa ananibia kweli bwana.
Oe.
Nini?
Unajua yule jamaa katwa shilingi 10,000.
Majabura.
Ila pesa hizo zote nilikuwa nazichukua mimi, nimenunua kiwanja.
Eh? We mwenyewe kwa stori yako ulinipigia yako kaniambia kwamba ulikamatwa mahabusu unataka kuingizwa kule, ulikuwa na shilingi 50,000. Ile shilingi 50,000 kusachiwa na kusachiwa, nguo zote zimevuliwa, lakini hela uliingia nayo. Huko ulikoificha ndio umeificha leo. Ah, vile vya choo ndani vinaitwa self service.
Eh, choo ndani vile vinaitwa CSF.
Self container.
Eh, safe container. Safe container.
Mwenyezi Mungu amejalia pia nimejenga, nimeishia eneo la madirisha.
Awe! Walikakuwa kikiki. Walikakuwa. Hongera bwana.